Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani al-mutalaziman ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na madarasa haya ya sera ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na tumefika katika mwaka wa 9 baada ya hijra yake kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad. Naam. Kama tulivyotanguliza, sasa tumefika katika miaka ya mwisho mwisho katika uhai wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na leo tutaingia katika mwaka huu wa 9 moja kwa moja. Tutaanza na Sariyya ya Saidina Ali bin Abi Talib. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika huu mwaka wa 9 mfungo 6 alimtuma Saidina Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu pamoja na watu takriban la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, pamoja na watu takriban 150 kwenda sehemu ya Tai kwenda kuvunja sanamu lililoko kule. Kuna la ilaha illallah, sanamu lilikuwa likiitwa Fuls. Hilo sanamu lilikuwa sehemu yaitwa Tai, Taiun ama Tai maarufu, yule mtu ambaye alikuwa katika watu anaitwaje wakarimu kabla hata ya kuja kwa Bwana Mtume akiitwa Hatimu Tai. Naam. Sasa Saidina Ali akaenda mpaka kule akavunja lile sanamu akalichoma. Sasa baadhi ya wale waliokuwa wakiabudu lile sanamu, yani watu wa kijiji kile, wakaondoka, wakakimbia, wakatoroka. Lakini Saidina Ali baadhi yao akawapata, akawashika kama mateka na wakapata yani ghanima nyingi, wakapata mangamia, wanyama, yaitwaje, mambuzi, makondoo, huku wakaenda nao mpaka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa miongoni mwa watu walioshikwa ilikuwa binti yake yule Hatim at-Tai, binti yake akiitwa Safana. Huyu Safana alikuwa ni mtoto, yani binti yake Hatim at-Tai, na kama tulivyosema huyu Hatim at-Tai alikuwa ni katika watu wakarimu, na ukarimu wake ulikuwa yani ni maarufu katika Jaziratul Arab, yani pale Waarabuni ilikuwa inaitwaje, ukarimu wake ni maarufu. Basi aliporudi Bwana Mtume aliporudi Sayyidina Ali radhiallahu anhu, aliporudi kwenda Madina, huyu Safana akataka kuzungumza na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na akamwambia nifanyie wema, yani itwaje, niwate huru, nifanyie wema. Huyu Safana sasa mwambie Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamsikiza, akakubali itwaje ile talabi yake ama ile maombi yake, kwa sababu ilikuwa katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa anawakirimu wale watu ambao ni wakarimu. Na huyu kama tulivyosema babake alikuwa mkarimu sana, mpaka huwa anapigiwa mfano kwa ukarimu. Basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akafanya nini? Akamsamehe, akamwacha huru. Naam. Na akamwombea dua. Yani huyu Safana sasa akamwombea dua Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yani akamsifu akamsifu akamsifu, kisha akamwombea dua. Naam. Na muamala huu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndio ukaleta natija ya kusilimu kwa Safana na ndugu yake ndugu yake akiitwa Adi ibn Hatim At-Tai. Huyu Adi atakuja baadaye, ama baadaye darasa, takriban darasa itakayokuja. Huyu alisilimu kwa sababu ya muamala wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huyu alikuwa amekimbia baada ya kuona kuwa Waislamu wanakuja kuwavunda masanamu wao ama kumvunja ule sanamu wao, basi huyu alikimbia akaenda zake Sham. Alipofika kule, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Alipofika kule akaketi sasa khalas na manaswara na waabudu masanamu wenzao. Baada ya muda sasa akaja ukhti yake, yani baada ya kuachwa huru kuna Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ukhti yake akaenda kule Sham. Alipompata akamwambia, bwana, amri kadha amri kadha amri kadha amri kadha. Yeye Adi akamwambia binti ni ndugu yake, dadake sasa itakuwa umemwonaje huyo mtu, yani Saidina Rasulullah? Akasema mimi naona afadhali wewe upatane naye haraka haraka, naona uende ukamfuate. Manake ikiwa ni nabii kheri, ikiwa ni nabii ni kheri, sio? Manake utakuwa wewe, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, itakuwa wewe umekwenda mapema. Wale wanaokwenda wakamfuata huyu tangu yani mwanzo, wale wanakuwa kipaumbele, yani wanakuwa na fadhila zaidi, inshallah.
Na ikiwa yeye si nabii, ni mtu, ni mtu tu, ni mfalme, ni malik, anataka tu ufalme, anataka tu ukubwa, basi wewe utabaki wewe, sio wewe utabaki ni mtu karimu kwako, wala hakuna kitakachopungua. Basi yule aitwaje Adi ibn Hatim hapo hapo akasema hii ndio rai nzuri inshallah. Basi hapo hapo akaanza safari ya kwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini hapa tumalizie tu na nukta kabla kuendelea na matukio ama mazungumzo yatakayotokea baina ya Bwana Mtume na huyu Adi ibn Hatim. Ni tujue tu, angalia namna muamala wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam umesilimisha. Ad-din al-muamala, dini ni muamala, ni muhimu sana sana sana. Sisi kama Waislamu tuamiliane na wanaotukhalifu, ima wanatukhalifu kwa dini ama kwa sijui kidhehebu ama lazima tuamiliane nao kwa namna nzuri. Manake angalia hapa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ule muamala ulivyokuwa mzuri mpaka ndugu yake mtu ambaye alikuwa ni kafiri akasilimu. Na ndivyo tulikuwa tukisikia huku makwetu kuwa wamekuja wakubwa katika maulama wakubwa kuja kufanya dawa, na watu wengi sana wakasilimu katika mikono yao. Kwa sababu gani? Mababu na mababu na mababu za wengi wetu walisilimu kwa sababu ya ule muamala wa walokuja kuleta dawa huku. Watu wengi walitoka kule Hadramuti kuja huku kuleta dawa ya Kiislamu, na wakaja kwa sura ya biashara, lakini kwa sababu ya ule muamala uliotokea wakaona huu ni muamala mzuri sana, basi na hii dini pia sisi twaitaka. Na sehemu nyingi sana watu walisilimu kwa namna hii, sehemu nyingi sana. Lakini zama zetu yani wengi katika sisi labda tuna maalumati mingi, yani hatutaki kusema tuna ilmu, lakini tuna maalumati baadhi ya maalumati, tena si hata ni mingi, baadhi ya maalumati ya kidini, basi tunakuwa na kibri na inakuwa muamala wetu ni muovu. Hatutaki tena kuketi na wenzetu, hatutaki tena kushauriana, hatutaki tena kuzungumza kwa upole. La, sio mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kuwa mtu awe ni latif, mtu awe ni mpole kwa watu. Tamam, mtu ajaribu kama ni kufanya aitwaje, kujaribu kuongoza watu, kama kujaribu kufanya dawa, dawa ifanye kwa hikma. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Naam. Mpaka hapo inshallah tutakoma, tutaendelea katika madarasa atakayokuja kuhusiana na kisa cha kuja kwa huyu Adi ibn Hatim. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi awwalan wa akhira.